Baada ya kimya cha muda mrefu na kutoonekana uwanjani kwa muda mrefu kwa Azam Football Club, lakini ligi still ilikuwa inaendelea na timu nyingine zinacheza. Matokeo ya viwanjani ya mechi zilizopita yamebadilisha msimamo wa ligi kuu Tanzania bara baada ya Azam kuongoza kwa muda mrefu, lakini wengine walikuwa na mechi za vipolo wameweza kucheza na hatimaye kuweza timu nyingine kukaa katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara kwa maana ya kuongoza ligi baada ya kuzidiana kwa point. Lakini Azam Football Club kesho inatarajia kurejea tena ligi kuu Tanzania bara. Tutawaalika timu ya mwenzetu wa Stand United katika uwanja wa Azam Complex. Ni mchezo ambao utakuwa na ushindani of course. Timu ya Stand United ni timu nzuri na after all ina wachezaji wengi wa kimataifa ambao msimu huu imewasajili kutokea nchini Burundi kwa ajili ya kuimarisha timu yao. Kwa hiyo tunatarajia kwamba ushindani utakuwa ni mkubwa na kila mmoja anafahamu kwamba mchezo wa mpira ni kutafuta point tatu. Kwenye kutafuta point tatu, yule ambaye amejiandaa vizuri ndio ambaye anaweza kutoka uwanjani na hizo point tatu. Kwa hiyo Mwalimu Hans na Mwalimu Wambusi wametumia muda huu mrefu ambao tumeweza kusimama bila kucheza ligi kuweza kuimarisha kikosi na kujiandaa vizuri kwa mchezo wetu huu na mchezo mwingine unaofuata. Na lengo kuu ni kutafuta point tatu. Kwa hiyo ushindi wa aina yoyote wa kesho kwa Azam Football Club, manake tutarejea tena kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, na hilo ndio lengo letu, wala hatuna siri wala hatufichi. Tutapambana, tutacheza kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunalinda heshima ya uwanja wetu wa nyumbani, na vile vile tunalinda heshima ya mashabiki wetu, na tunalinda heshima ya uongozi pamoja na wachezaji na benchi la ufundi, kwa maana ya kutafuta point tatu ambazo tutazidi kutuweka sisi kama Azam Football Club katika msimamo mzuri wa ligi kuu Tanzania bara. Vile vipolo ambavyo vilikuwa vinasumbua wengine bado hawajacheza mechi zao vimeanza kuondoka, kama kimebakia labda kimoja au vimeisha kabisa. Kwa hiyo sasa hivi ukipata point, maana yake unajikuta kwamba upo kwenye mstari wa pamoja na utakuwa mtu umempita kwa pointi nyingi. Kwa hiyo mechi ya kesho kati ya Azam na wageni wetu timu ya Stand United kutoka Shinyanga itaanza majira ya saa 1 usiku. Kama ilivyo kawaida mechi zetu za Azam tunacheza usiku kutokana na facilities za uwanja ikiwemo kuwepo kwa taa uwanjani, ulinzi wa kutosha. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba ratiba yetu iko pale pale, mechi itakuwa usiku. Lakini mchezaji Donald Ngoma ambaye alipata red card katika mechi yetu na Kagera Sugar, wengi mnakumbuka, na hajaonekana uwanjani muda mrefu kutokana na kadi hiyo ambayo alipata nyekundu. Hii mechi ya kesho itakuwa ndio mechi yake ya mwisho, kwa maana ndio adhabu yake inakwisha katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo Donald Ngoma atarejea rasmi katika jezi yake uwanjani na Azam Football Club tena katika mchezo unaofuata kati ya Azam na timu ya KMC. Kwa hiyo mechi ya kesho ataendelea kuikosa kwa maana ya kuendelea na kumaliza adhabu yake ambayo ilikuwa inamkabili baada ya kuipata kadi nyekundu katika mchezo wetu kama nilivyoongea hapo awali dhidi ya timu ya Kagera Sugar. Wengi wanahamu naye, wengi hawajamuona muda mrefu, na Ngoma tayari alikuwa ameshakaa vizuri, anakwenda vizuri, lakini kadi nyekundu ile ilibidi tuweze kukubali kwamba sheria ni msumeno, lazima asimame kwa taratibu zilivyo za TFF, na sasa adhabu yake inakwisha, anarejea rasmi katika mchezo kati ya Azam na KMC. Tulikuwa na swala la wachezaji wa kimataifa. Mchezaji Daniel Amoah baada ya kuumia na kuwa nje miezi 9 tulimuondoa katika usajili wetu wa wachezaji wa kimataifa na hamjamuona muda mrefu baada ya kuumia. Kwa hiyo sasa Daniel Amoah katika majina ya wachezaji ambao tumewaongeza katika dirisha dogo, jina la Daniel Amoah limetumwa tena kwenye TMS kwa maana ya kwenda kufanyiwa usajili upya, anarudi tena kwenye timu baada ya kupona. Na Daniel Amoah sasa hivi anafanya mazoezi na yuko vizuri, na niseme tu kwamba maana ya kumrudisha maana yake tayari amepona, na tunatarajia kwamba atakuwa ni miongoni mwa wachezaji wa kimataifa ambaye ataongezwa katika dirisha dogo baada ya kumuondoa kukaa nje kwa miezi 9. Jina lingine ambalo tumepeleka katika majina ya TMS na kutaka usajili wake ni mchezaji Chirwa. Chirwa tumepeleka jina lake katika TMS. Kama mtakumbuka kwamba kulikuwa na tatizo hapa La kupata ITC ya Chirwa, lakini through TFF wameshawaandikia barua chama cha soka cha Misri kwa ajili ya kutaka au kurequest ile TMS yake, na ukishaandika barua kama shirikisho, manake unakaa 14 days kusubiri majibu ya chama cha soka cha kule kwa wenzetu Misri, na baada ya hapo ndio unaangalia kwamba nini kinaendelea. Kwa hiyo TFF walishapeleka barua hiyo, na barua hiyo inatakiwa ndani ya wiki moja mpaka wiki mbili. Kwa hiyo ile siku 14 au 14 days ambazo za kusubiria zinakwisha leo kwa ajili ya kusubiri majibu hayo ya shirikisho la mpira wa miguu wa Misri kwa ajili ya kurequest hiyo ITC ya Chirwa kutoka kule chama hicho cha soka kutoka kwenye klabu ile ambayo alikuwa akichezea kwa awali.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.